Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Josasa Farms, kama kawaida, hii ni channel ya kukupa maarifa, lakini pia kukusanua maeneo ambayo unaweza ukawekeza kibiashara katika sekta hii ya kilimo na mifugo. Leo nataka nikudokeze kidogo kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe wa kienyeji. Kuna mifumo tofauti tofauti ambayo inatumika, ila leo nitakupa mfumo rahisi ambao unaweza ukaufanya kwa gharama nafuu kabisa. Kuna mifumo mingi, leo nakuzungumzia mfumo mmoja tu, ndugu mtazamaji, tunaita free range au ufugaji huria. Ufugaji huria ni ng'ombe unamtoa nyumbani asubuhi unampeleka porini kwa ajili ya kuchunga, na wanakwenda kuchunga machungani. Kama unavyoona ni makundi mbalimbali ya ng'ombe yapo machungani. Ng'ombe wapo machungani, wamekuja kuchungwa kama unavyoona, wanajitafutia chakula wao wenyewe kama unavyoona, na kule chini kote, hili ni eneo plain ambalo ng'ombe wamekuja kuchunga. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, mfumo huu kitaalam tunaita free range au ufugaji huria. Ni mfumo ambao unafuga kwa gharama nafuu na rahisi. Unafanyaje sasa biashara kama hii? Kama umeamua kufanya biashara ya kunenepesha ng'ombe wa kienyeji, unachokifanya unaingia vijijini. Cha kwanza unakuwa una eneo lako maalum kwa ajili ya kufugia hawa ng'ombe. Unaingia vijijini, unanunua ng'ombe kwa bei ya kawaida, unawaleta kwenye ranchi yako au kwenye eneo lako ambalo utakuwa unafugia. Unakuwa unaongezea supplement au vyakula vya ziada kwa ajili ya kuwanenepesha, na wakipata na chakula cha kawaida wananenepa ndani ya muda mfupi vizuri, na unawapeleka sokoni. Hiyo nayo ni deal kama ilivyo madili mengine. Kazi yetu Josasa Farm ni kukusanua wapi unaweza ukawekeza kwa pesa yako kwenye sekta hii ya kilimo na mifugo. Leo nimekwambia kidogo kuhusiana na ufugaji wa ng'ombe na nimekuelezea mifumo au mfumo mmojawapo unaotumika na wafugaji wengi nchini Tanzania na baadhi ya nchi za Afrika, inaitwa free range au ufugaji huria. Ni miongoni mwa mbinu za ufugaji ambazo hazihitaji gharama kubwa kuweza kufanikisha malengo yako ya ufugaji. Nikukaribishe tena till next time. Josasa Farms tunasema pesa iko shambani.